Licha ya lalama za wazazi vile vile pia pamoja na walimu kwa viongozi ili warekebishe jengo hili la shule ya chekechea ya Magombe, bado viongozi wametia nta masikio yao na kujifanya hawasikii na wala hawaoni hali halisi iliyo hapa, hata baada ya jengo hili kuweza kubomoka na kubaki mashimo na kuwa tishio kwa wanafunzi wa chekechea katika shule hii, bado viongozi wanajitia hamnazo. Ni Stanley Matano kwenye makala haya ya Msomi Mnyonge, na hii ni Siasa Place, na hapa ni kata ya West Ugenya, gatuzi la Siaya.
Nilianza kufunza hapa 2009 mpaka sasa hii nafunza kwa hii class. 2009 up to date. Kama niko tu kwa hii class venye iko. Maintenance nafanya mwenyewe na pesa yenye wazazi wameleta, viti zikivunjika ni mimi kuangalia venye zinatengenezwa. Saa zingine naenda nyumbani end month bila salary juu nimetumia kufanya maintenance ya viti na chair na tables.
Mimi ni mwalimu hapa shuleni, nafunza gredi wa kwanza. Lakini enyewe tukiangalia hili jengo tunapata huwa ni ngumu mtoto akiingia katika gredi la kwanza. Huyo mtoto anaonekana kama kwamba hakuwa hata anasoma. Juu ikifika wakati wa mvua mtoto mwenyewe hataki kukuja juu jengo lenyewe linaweza anguka kwa mtoto.
Kwa majina naitwa Samuel Nikel, mimi ni mkaji wa Magombe, mzazi pia wa Magombe, lakini hali ya darasa letu la kichechea haiko katika hali nzuri. Watoto wetu wanaumia. Ukiangalia darasa venye inakaa, sio mahali pa kusomea. Ukiangalia mtoto hawezi perform akiwa anasomea mahali kama hapa. Azma yetu ya kutaka usaidizi kutoka kwa county government mara nyingi imefail for the last 13 good years. Hii ECD ya Magombe imebaki tu jinsi ilivyo na ni hali haipendezi, haipendezi hata kidogo. Kwa hivyo tunaomba kama kuna mtu yeyote aliye na roho nzuri ya kusaidia watoto akipata nafasi na atujengee hili darasa.
Watoto wenyewe hawana vitabu, hawana vitu vya kusaidia kama tabuleti, wanahangaisha tu, hata walimu wenyewe hawana hizo vitu juu huyo mtoto anataka tu materials mzuri ndio mtoto aelewe chenye inasomekana. Kwa sasa tunaombea serikali akuje atusaidie juu hapa pia ni Kenya. Vile tuko katika gatuzi la Siaya, hapa pia ni pati ya Siaya. Tunaomba hao wa serikali wote wakuje watujumuike ili tupate jengo nzuri na pia watoto wapate vitu vya kuwasaidia ili wasome vizuri.